Na wewe, maisha pasipo Yesu ni maisha ya majanga. Majanga si yanaeleweka neno majanga, crisis, matukio ya kutisha, ndio lugha nyingine ya Kiswahili. Maisha yako, ninapozungumza sizungumzi na tu wewe ulioko hapa, maana zaidi kwa sababu ya wale wananifuatilia kwenye mitandao. Maisha pasipo Kristo ni maisha yenye majanga. Yaani ni maisha ya mauti ndani ya mauti. Yaani ni maisha ndani ya kifo, ndani ya kifo. Yaani sio kifo tu, ni maisha ya giza ndani ya giza. Yaani there's no hope. Hakuna namna. Ni kifo ndani ya kifo, ni giza ndani ya giza. Kwa hiyo kuishi kwa Mkristo ni kujijua uhai wake uko wapi. Haleluya. Sema amen, amen. Ni kuyatambua maisha yake yako wapi. Ikiwa kuna Mkristo anajijua Mkristo, maisha yake yamefichwa wapi? Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Hebu sema uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Sema tena, uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo maisha ya Mkristo ni ndani ya Kristo. Maisha ya Mkristo ni ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Sema kwa sauti amen. Hebu sema maisha yangu ni ndani ya Kristo. Sema ninaishi ndani ya Kristo. Na pasipo Kristo sina uhai. Si sawa sawa eh? Yeah, ni maana yake kuishi kwangu ni Kristo. Sema amen, amen. Na uhai wako umefichwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo umefichwa ndani ya uhai, umefichwa ndani ya uzima. Uko ndani ya uzima, uko ndani ya nuru, uko ndani ya ushindi, uko ndani ya mafanikio. Lakini nje ya Kristo is a crisis. Yaani ni matukio ya majanga yanayoweza yakatokea, kama tunavyosema majanga ya mafuriko, majanga ya moto, majanga ya vimbunga ambavyo havizuiliki. Yaani vikija havina uwezo wa kuzuilika. Kwa hiyo mtu anaishi nje ya Kristo, anaishi kwenye majanga, anaishi kwenye eneo hatarishi. Sijui nisemeje, pale Dar es Salaam serikali inasemaga tafadhalini jamani, tafadhalini wale wanaojenga karibu na manini mabondeni. Mabondeni jamani, kutakuwa na mvua za hatari, tunaomba muondoke. Sasa tunakujaga kuangaliaga matukio, tunasema hilo ni janga la mvua, nyumba zimefunikwa na mvua, nyumba zimeingiliwa na maji. Shaikuonaga nyumba za Dar es Salaam zimefunikwa mpaka juu ya bati. Sasa yale ni mafuriko, ni janga lile. Na maisha ndani ya mtu yoyote asiye na Kristo yuko ndani ya janga. Ana hatari yoyote inaweza kampata anytime. Anatakiwa ajue kule anapoishi bila Kristo lolote linaweza likampata lililo baya. Hiyo ndio kweli. Lolote lililo baya. Sasa aliye ndani ya Kristo, msikilize tu vizuri, yuko ndani ya uzima. Amefichwa, hawezi kupatikana, hawezi kuonekana, hawezi kupatwa na majanga kwa lugha nyingine. Piga makofi kama unakubaliana na mimi. Hawezi ukakutwa ghafla usiku umelala, vup, mafuriko. Mafuriko. Serikali inasema nyumba 10 zimechukuliwa na mafuriko, eti na wewe ni wajanga limekukuta. Sasa ndani ya Kristo hakuna mafuriko ya uchawi yanaweza yakakukuta huko. Ukiwa ndani ya Kristo hakuna mafuriko ya magonjwa yanaweza yakakupata huko. Umefichwa, mabaya yasikupate. Piga kelele, sema mabaya hayatanipata. Kwani mnaogopa kusema jamani?
Piga kifua, sema nimefichwa. Sema kwa sauti, nimefichwa ndani ya Kristo. Kama una makofi, mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sijui kama ni Kiswahili changu kinakosewa kwa majanga. Neno majanga mnalielewa, lakini wangapi wanaelewa neno janga? Majanga ni matukio hatarishi. Matukio hatarishi yanayompata mtu. Hebu fungua Wakolosai kwanza. Kitabu cha Wakolosai 3.
Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 3.
Ndio.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amen. Mstari wa 4. Kristo atakapofunuliwa.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Nachukua ile neno la mstari wa 3, uhai wenu umefichwa. Neno kufichwa jamani ni kumaanisha lugha ya kufanya kilichofichwa kisipatikane. Ndio lugha nyingine Kiswahili kizuri. Kisipatikane kiurahisi, kisionekane. Haleluya.
Amen.
Uhai wangu umefichwa, Biblia inasema katika pamoja na Kristo katika Mungu. Sasa lugha hiyo in God, katika Mungu nimefichwa uhai wangu. Haleluya. Sasa uhai ni neno lingine zuri sana. Uhai ni kitu cha thamani. Uhai ni kitu kisichonunulika, kisichopata fidia ya kifedha. Uhai ukipotea, uhai wako ukipotea haurudi. Hauna kitu cha kurudisha. Sasa uhai wako umebeba mambo ya maisha yako. Ndio kutumia lugha nyingine. Nilivyo hai leo, ninabeba mambo kwenye maisha yangu, yani usio kwenye uhai wangu. Nina watoto, nina mke, nina mali, nina wajukuu, nina majukumu, nina kanisa, nina watu kuwahubiria, kwa sababu kuna uhai. Uhai ukiondoka, familia imenipoteza. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Kazi zangu zimepotea, majukumu yangu hamna tena. Kwa hiyo uhai umebeba mambo. Ukikosa uhai, umekosa mambo ya kufanya. Na kila kitu chako kitakuwa zigzag, hakina mpangilio. Sasa Mungu amekuchukua wewe ndani ya Kristo. Haleluya. Alafu akakuficha ndani yake, akakuficha humo ndani. Kwa sababu ya majukumu makubwa ulionayo, yasiharibike, yasipotee, yasije yakaibiwa. Watu wengi matajiri wanapokufa, uhai wao ukiondoka, kila kitu chao kinaharibika, kila kitu chao kinapotea. Kwa sababu mwenye uhai ndio mwenye vitu, ndio mwenye mali. Sasa uhai unalindwa, sema amen, amen. Na Mungu akakiona kitu kilichoko ndani ya mtu, acha akihifadhi ndani ya Kristo. Kuna mambo Mungu anayo na wewe lazima yalindwe, sema amen, amen. Kuna baraka za wajukuu lazima zilindwe, unazo wewe. Sio kaniambia najilinda mimi, namshukuru Mungu vile nilivyo. Kuna wengi wanakutegemea. Kuna shughuli nyingi ambazo zinatakiwa wewe uzitimize kwa faida ya maelfu ya maelfu ya watu. Haleluya. Sio kwa ajili yako wewe peke yako unavyofikiria. Kuna wengi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Haifai vile vya thamani vipotee. Haifai hata kidogo. Haifai hata kidogo. Ndio maana uhai lazima ulindwe. Bwana asifiwe. Ngoja nitakuonyesha maana yake. Kiongozi wa nchi yoyote duniani, kiongozi wa nchi yeyote duniani amebeba majukumu ya nchi nzima. Uhai wake ni wa thamani. Haleluya. Na kwa sababu ni wa thamani, anaingizwa kwenye mfumo wenye ulinzi. Haleluya. Mfumo wenye ulinzi mkubwa. Asikutwe na chochote, hata mafua. Hata mafua. Asisumbuliwe na tumbo. Haleluya. Asile chakula kikamuumiza tumbo kwa sababu ya majukumu aliyonayo. Nchi itaenda vibaya akiwa ana tatizo la afya. Kwa hiyo afya yake ni ya muhimu sana kwa sababu ya mamilioni ya watu wanaomtegemea. Haleluya. Hebu sema amen, amen. Piga kifua, sema mimi ni wa muhimu sana. Ongeza sauti, sema mimi ni wa muhimu sana. Kwa hiyo kwenye mfumo wa Mungu lazima ulindwe. Lazima ulindwe. Wewe wajiona kawaida, lakini kama Kristo alivyokuona wewe sio wa kawaida, akaja duniani kwa ajili yako ili akutoe kwenye ukawaida, akakuingiza katika yeye, alafu akakuingiza ndani ya Mungu. Wewe sio wa kawaida, ili ulindwe kwa sababu ya mambo makubwa ulionayo katika maisha yako. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Mkristo anayejifikiri wa kawaida hupoteza kilicho cha thamani, hupoteza kila kitu. Ndio maana iko hivyo ndugu zangu, hata kama rais wa nchi ana uhuru wa kufanya anayoyataka, akishakuwa ni rais haruhusiwi, na kati yeye ndo amiri jeshi mkuu. Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani haruhusiwi kwenda mahali ovyo ovyo. Haiwezekani. Haruhusiwi kula mahali ovyo ovyo. Haiwezekani. Anatakiwa ahakikishiwe kila hatua yake anayotoka nayo kwa siku ilishatangaziwa ulinzi. Amen. Usalama. Kwa sababu maisha yako ni ya thamani katika Kristo. Kuna vitu viko ndani yako vinatakiwa vije vifanye kazi kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Hebu sema nalindwa na uhai wangu uko pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Sema hakuna mabaya. Ongeza sauti, hakutakuwepo na mabaya yoyote duniani yatakayonipata. Ongeza sauti, sema hayatanipata. Sema sintaaibishwa. Sema kabisa, sema tena kwa sauti, hakuna wa kuniangusha. Haleluya. Kuna mawazo ya wahubiri wenzangu na wachungaji na washirika wengine, tunaamini katika kupitia katika shida. Tunaamini kufanikiwa baada ya kusota. Ndivyo tunavyoamini. Mimi sisemagi kuumizwa, kusota, kufanya kazi ni kusota. Sisemagi hivyo. Amen. Maisha ni kazi. Hebu sema maisha ni kazi. Lakini kuna mtu akija hapo mbele ya kazi yako akuharibie kazi, hiyo sio maisha. Tunaelewana eh? Huyo mtu anayekuja hapo kwenye mfumo ninaoishi, anayetaka kuingilia hilo eneo lako, anakuja kinyume cha sheria. Huyo atakutana na mfumo wa Mungu, kwa sababu anaingilia majukumu ya Mungu ndani yangu. Sema amen, amen. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa yeye yuko kwenye eneo hatarishi. Tunaelewana watu wa Mungu? Sema amen, amen. Iko hivi jamani, iko hivi. Naomba ujishukulie hivi, sio wewe wa kawaida. Uhai wako umefichwa. Mfungulie Waefeso. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Mstari wa 6, sura ya 2 Waefeso na mstari wa 6. Mimi nitasoma haraka ukichelewa. 6:2, sema amen.
6:2. Biblia inasema hivi, waheshimu Waefeso
Waefeso 2 mstari wa 6.
2 mstari wa 6. 2:6. Amen. 2:6 mstari unasema hivi, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
pamoja naye, Hapo Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Sema amen, amen.
Amen, amen.
Hii ni kuthibitisha wewe ni wa thamani. Wakristo sema amen, amen. Sikiliza hii lugha. Wewe sio wewe. Ndio maana Paulo anasema sio mimi nayeishi bali ni Kristo. Haleluya. Kuna asili ambayo uijue wewe ni nani. Yaani ujitambue wewe ni nani. Kuna ujinga tulionao, tunajihisi sisi katika asili ya kuwa wadhaifu, wanyonge, wa kuonewa, wa kuteseka, wa majaribu, wa vita, wa magonjwa. Sio hiyo tu, na wa umaskini. Yaani hiyo asili nimeiona kwa Kristo chungu nzima. Chungu nzima. Tukafufuliwa pamoja naye. Haleluya. Alafu tukaketishwa pamoja naye. Waefeso hiyo 1, nisaidie kusoma. Waefeso hiyo 1. Soma hiyo Waefeso 1.
Waefeso sura ya kwanza
mstari wa 18, 19.
Mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
aliyotenda
katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana.
alipomfufua Akamweka mkono wake wa kuume Kristo alipomfufua, akamweka Kristo, akaweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote na nguvu na mamlaka na usultani na kila jina litajwalo, sio ulimwenguni humu tu, hata ule ujao pia.
falme wote na usultani
Akavitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Wewe ukafufuliwa pamoja naye, ukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho juu sana pamoja na Kristo. Juu sana kupita falme kupita nguvu na mamlaka na uwezo na usultani.
wote, yote, wote,
Juu sana.
Na
Wewe umefichwa ndani ya Mungu, umefichwa ndani ya Mungu. Piga kelele, sema nimefichwa.
Nimefichwa.
Ongeza sauti, sema juu sana.
Juu sana.
Naomba hivi, Ukristo wa mazoea ya wengine msiubebe. Msijizoezeshe maneno ya Ukristo usio wa Yesu. Haleluya. Usijizungumzie maisha yangu, ndugu yangu, ni maisha ya vita. Mimi sitaki hiyo maisha. Sitamani lugha ya wanaojitamkia vita ni mapito ya kila Mkristo. Wakapitie wao kwenye vita, mimi nimeshika nafasi niliyopewa ndani ya Kristo, ndiko juu sana kuliko. Sasa wewe unakuja na vita vyako, mimi niko huko juu, utanipata wapi? Unakuja na uchawi wako kuzunguka nyumba yangu, utanipata wapi? Kama hauhatarishi maisha yako. Kama wewe unaitengeneza mpango mimi ni feli kiuchumi, kama sio unahatarisha maisha yako, wewe unahatarisha maisha yako. Sio mimi unahatarisha maisha yako, wewe unatengeneza njia ya wewe kufa haraka. Haleluya. Hivi hamjuagi kwamba Mungu anaua? Hamjuagi ya kwamba Mungu anampa mtu kuwa maskini? Sio shetani. Kuna wakati Biblia inasema Mungu anaua. Sasa kwa nini Mungu auwe na Mungu ana upendo? Eti yule anayetaka wewe akuue, huyo Mungu hamwachi.
Hamtaki kusema amen. Mgeukie jirani yako mwambie shauri yao. Fungua Samueli wa pili. Haleluya. Sura ya pili.
Mstari
Anza mstari ule wa 6.
Samueli wa pili sura ya pili mstari wa 6. Bwana naye sasa.
Bwana huua. Kitabu Samueli wa kwanza. Sorry, Samueli wa kwanza. Bwana huua. Samueli wa kwanza. Nisome. Haleluya. Watu wa Mungu mpo hapa? Mwambie mwenzako watawawa tu. Hivi kwa nini mnawaachilia? Mtu anayekuja kwa ajili ya kukuua wewe ni mtu aliyejitangazia kifo yeye.
Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. Bwana huua.
Huua kabisa.
Naye hufanya kuwa hai.
Na yeye tena huyo huyo Mungu ndiye anayefanya kilichokufa. Tulikufa pamoja na Kristo tukafufuka, akatufanya kuwa hai pamoja na Kristo. Sema amen, amen.
Hushusha hata kuzimu.
Ushuka hata kuzimu.
Tena huleta juu.
Tena huleta juu.
Bwana hufukarisha mtu.
Anamfanya mtu fukara kabisa.
Naye hutajirisha.
Lakini huyu anayefanya fukara kabisa ni yule anayetaka wewe uwe fukara.
Hushusha chini.
Humshusha mtu anayetaka kukushusha wewe.
Tena huinua juu.
Anakuinua juu wewe ambaye watu wanataka wakushushe chini.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini.
Humpandisha muhitaji kutoka jaani.
Kutoka jaani.
Ili awaketishe pamoja na wakuu.
Mpigie Yesu makofi. Ili awaketishe pamoja na Kristo juu.
Amen.
Sitamani kumsikia mtu wa nyumba ya Abraham duniani. Sitamani kumsikia Mkristo yeyote duniani anayemwamini Yesu, sema amen amen, anaishi kwenye majanga. Piga kelele, sema sipiti kwenye majanga. Piga kelele, sema nimeondoka mabondeni. Sema nimeketishwa mahali pa juu. Wenye sauti sema nimepandishwa juu. Sema nimeondoka maeneo ya majanga. Yaani kila taarifa habari inazungumzia habari ya majanga yako. Kila mhubiri anazungumzia majanga yako. Mwambie mwenzako mimi siishi kwenye majanga. Jamani, wenye kusema mimi siishi kwenye majanga sema amen. Wenye kusema sipitii kwenye majanga sema amen. Haleluya. Mimi siishi kwenye majanga. No. Watu wanaopiga kelele wanasema jamani, mshukuru Mungu kwa mapito. Mimi sitaki hayo mapito. Kamshukuru wewe. Ukiwa mchawi ukataka kuloga wengine, ukimloga ambaye Mungu amemficha, umejiloga wewe. Ndivyo ilivyo kanuni. Ukitaka kumuua aliyefichwa ndani ya Kristo, umejitangazia kifo wewe. Sasa hiyo sio jambo la kumwombea, ameshajiua tayari. Halo? Oh, hamtaki kusema amen. Yaani watu wa Mungu, tuishi kama maandiko yanavyoturuhusu. Tuyaongee yanayotuhusu. Tuyazungumze vile tulivyo. Sema amen amen. Hebu sema watajutia. Ongeza sauti, watajutia wanaoniwazia vibaya. Yaani hawajakutendea, hawajafanya nini? Wamekuwazia tu. Homa zitawaanza. Mwambie mwenzako shauri yao. Tunaenda sawa eh? Sema amen amen. Haiwezekani nifichwe hiki kwenye hichi kiwango. Alafu ngoja tujamalizia pale kwa Kolosai 3:3. Soma pale tumalizie vizuri. Kuna kitu ambacho kikitokea pale, sasa ndivyo tulivyo.
Wakolosai sura yake ya 3 mstari wa 4.
mstari ule wa 3 Wa 4.
Kristo atakapofunuliwa.
Kristo atakapofunuliwa wapi?
Aliye uhai wetu.
Jamani, sio mbinguni. Atakapofunuliwa na wewe utakapokuwa unamfunua aliye uhai wetu. Haleluya. Vile unavyomfahamu aliye uhai wetu, akaonekana kupitia wewe aliye uhai wetu. Haleluya.
Vile dunia itakapomwona aliye uhai wetu Kristo, kwa kupitia wewe unavyosema, unavyohubiri, unavyoongea na watu, unavyoishi, atafunuliwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Sema amen, amen.
Amen, amen.
Itakuwaje kwetu?
Ndipo na ninyi
Ndipo na ninyi
mtafunuliwa pamoja naye Katika utukufu.
katika nini? Mtafunuliwa pamoja naye katika njaa.
Katika utukufu.
Mtafunuliwa kwenye majaribu.
Katika utukufu.
Mtafunuliwa kwenye mapito.
Katika utukufu.
Piga kelele, sema sintafunuliwa kwenye shida. Wakristo wana ushuhuda wa shida tu. Wakristo wengi, nenda kwenye makanisa sasa hivi. Bwana asifiwe, nilikuwa napitia, nilikuwa na shida, nilikuwa na majaribu, nilipitia. Mwambie mwenzako hayo mapito yaachana nayo sasa. Twende zaidi. Hamtaki kusema zaidi? Haleluya. Hivi kuna ubaya gani uje hapa ibadani useme wapendwa, Bwana asifiwe? Yaani tutaitika kwanza amen ndogo, maana tujui unataka kuongea nini. Bwana asifiwe, tutakusikiliza amen. Nilipitia majaribu, ukisema Bwana asifiwe tunanyamaza. Bwana asifiwe, nimenunua nyumba, amen. Hiyo ndio sifa tunayotamani. Na mimi natamani Yesu afunuliwe kupitia wewe, alafu na sisi tutokee katika huo ufunuo ambao Yesu amefunuliwa, tuone baraka ulizonazo, tuone heshima ulionayo, tuone matokeo mazuri maadui zako wanapoangamizwa. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Mambo ya kusema mtumshukuru Mungu kama Ayubu anasema tushukuru katika mema na mabaya pia. Mimi sio Ayubu. Okay? Mwacheni Ayubu majaribu yake na mimi niacheni baraka zangu. Sawa eh? Mwangalie mwenzako mwambie mwachie Ayubu aende na baraka na taabu zake na majaribu yake. Ayubu na majaribu yake sio ya kwangu. Haleluya. Jamani, majaribu ya Ayubu sio yangu. Ni mkamilifu. Oh, kwa nini alipata majaribu? Si maandiko yanasema alikuwa mkamilifu. Kwa nini alipitia majaribu? Ni kwa sababu alikosea. Na Wakristo wanakosea hivyo hivyo kama Ayubu. Hivyo hivyo. Na wakikosea hawajui kosa. Hawajui kosa. Sasa mimi nimejifunza, mimi sio Ayubu tena na sintapitia mambo ya Ayubu. Mnajua, si mnajua kosa la Ayubu eh? Si nishawaambia? Ayubu alikosea wapi? Aliacha kushiriki ibada mbele za Mungu na wenzake. Full stop. Ameona mafanikio kama Wakristo wengine hapa tunao ambao wakipata pesa hawaji kanisani. Zikiisha wanakuja. Alafu anasema majaribu mtumishi, tutaomba yaje zaidi kwako. Yaani tuko hapa wote hatuna pesa, tunaenda mbele za Mungu, tunafanikiwa wote. Wewe ukizidi zaidi unajitenga. Ayubu ndio alifanya hivyo. Ayubu alipofanikiwa zaidi, ng'ombe zake, ngamia, punda, watoto, mali, akasema mimi kwenda mbele za Mungu wakati huu niende na wale wakina Tobias haina maana. Wache nijenge madhabahu nyumbani kwangu, niabudu hapa nyumbani, Mungu mwenyewe atakuja hapa. Akaanza kutoa dhabihu, akaanza kutakasa watoto nyumbani, ameacha kwenda kwenye wenzake wanapoenda mbele za Mungu. Na shetani akachukua nafasi ya Ayubu. Mungu akamwona shetani, Ayubu akaonekana. Unaona eh? Mungu akamwona nani? Lakini Ayubu hakuonekana. Mungu akamuuliza, wala kushughulika na Wakristo? Alishughulika na yule jamaa. Umemwona Ayubu? Sema nimemwacha huko. Mbele za Mungu hayupo. Halo. Fanikiwa kwenye kila eneo. Tajirika sana, inuka sana, lakini wewe lazima uende mbele za Mungu kila wakati. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Nimeshawahi kulisema hili neno, wanatheolojia wote wanasema ukweli hatujawahi kujua hilo. Nikamwambia ni sawa, hamjawahi kujua, lakini mimi naangalia makosa ya wengine. Sasa anaitwa mtu mkamilifu na hakuna mtu kama Ayubu, eh? Shetani akamwambia Mungu, wewe unajua ndio umemlinda huyu jamaa, wewe ndio unamtunza huyu jamaa.
Umempa kila kitu. Lakini jamaa lenyewe halina shukrani hili. Limeanza ibada nyumbani, linataka wewe ushuke, shuka Bwana, shuka. Wakati wewe Mungu anakuficha kule juu, wewe unamwambia Mungu shuka huku duniani, akae ukitoa sadaka aje nyumbani kwako. Nenda yeye alipokuweka. Sema amen, amen. Hebu sema nimepandishwa juu, sitashushwa chini. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen. Hebu soma mstari unaofuata. Ulisoma mstari wa ngapi?
Nilisoma mstari wa 4. Wakolosai 3 mstari wa 4.
Twende kule kwenye Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza.
Umuinua mtu kutoka kwenye mavumbi.
Amen. Sura.
Umpandisha muhitaji kutoka jani.
Amen. Mstari wa 6 naanzia hapo. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Jani.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Soma unayofuata. Yeye.
Mstari wa 9, yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani.
Yes.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Watafanya nini?
Watapondwa kabisa. Mstari wa 10.
Washindanao na Bwana watapondwa Jamani, ngoja niwaambie, washindanao na Bwana sio mtu anashindana na Mungu huko nje, anayeshindana na wewe.
kabisa. Ndio.
Hebu malizia mstari afu nikupe mstari mwingine nikuonyeshe. Anayeshindana na wewe ndiye anayeshindana na Bwana. Adui yako ndiye anayeshindana na Bwana. Huyo mtu atapondwa kabisa.
Anasema ndio. Toka mbinguni yeye atawapigia radi.
Toka mbinguni yeye atawapigia nini?
Radi.
Na mimi natamani hiyo radi haraka ipigwe mahali.
Bwana Bwana ataihukumu misho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu.
Naye atampa mfalme wake
Nguvu. Na kuitukuza pembe ya masihi wake.
Basi malizia hapo. Na kuitukuza pembe ya nani?
Ya masihi wake.
Ya masihi wake. Jamani, wewe ndio mtii wa mafuta, wewe ndio mshirika, wewe mtoto wake, wewe ndio mwanae.
Ndio.
Sasa anayekuja kinyume na wewe anakuja kinyume na Mungu. Atakaye kubariki amebarikiwa, atakaye kulaani Bwana atampiga na radi, atampiga na kishindo cha nini?
Radi.
Hiyo lugha sijawahi kusomaga kwenye Biblia. Kuna kishindo cha nini? Imeitwa kishindo.
Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu misho ya dunia.
Kuna hiyo kuna kishindo, kuna nini imeitwa nini?
Atawapigia radi.
Atawaponda kabisa. Na kutoka mbinguni atawapigia radi.
Hapo anasema radi.
Si mnajua radi? Huko Arusha hamna radi. Arusha hamna radi. Nenda kwenye mikoa ya huko Nyanza, Kagera, Kuna radi huko. Mimi siku moja nilisikia radi nikajua Yesu amerudi. Hiyo ndio parapanda. Pa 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 pa. Wapi hiyo? Rwanda eh? Mama yake. Jamani. Sasa adui yako akipigiwa radi kutoka mbinguni, sio hiyo ya mvua sasa. Kuna radi nyingine. Piga kelele, sema wapigiwe radi. Sema kwa jina la Yesu. Sema wapigiwe wote kutoka mbinguni. Atawaponda na nini? Atawaponda kabisa. Hebu soma mstari wa ngapi? Anasema yeye ulinda miguu ya nini?
Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake. Bali waovu watanyamazishwa gizani.
Atawanyamazishwa gizani.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Maana kwa nguvu, yani wana nguvu gani walizo nazo wakakushinda wewe?
Sema nimefichwa ndani ya Kristo, katika Mungu.
Nimefichwa ndani ya Kristo, Katika Mungu.
Sema tena pamoja na mimi, adui zangu watapigwa radi, watakutana na majanga.
Adui zangu watapigwa radi, Watakutana na majanga.
Tunaenda sawa watu wa Mungu?
Amen.
Mimi natangaza majanga kuanzia leo. Kila kiumbe cha rohoni kinachotengeneza hila, kinachopanga wewe usiishi, kuanzia leo Bwana atakwenda kupiga radi juu ya maisha yake, atamletea na kishindo, na kishindo kitamnyamazisha gizani. Haleluya. Sema amen. Bwana Yesu anasema nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao. Hiyo ndo ajenda ya Mungu. Sio muwe na majaribu, muwe na uzima tele. Wakristo mpo hapa? Kuna mtu hapa asitoke leo, asitembee barabarani akiwasifu maadui zake kwamba wanamshinda. Sema amen, amen. Naomba twende na mathematics ya Mungu. Bwana atakwenda kuilinda miguu yako. Sema amen, amen. Maana yake atakulinda uingiapo tokapo, chochote utakachotoka nacho kitalindwa, mkono wako utafanya kazi, utafanikiwa, afya yako italindwa, watoto wako watalindwa, neema ulionayo itaongezeka, ndoa yako italindwa, kazi yako italindwa, na yoyote anayekuja kinyume na wewe, Bwana atamnyamazisha gizani. Haleluya. Bwana ndiye anaua. Jamani, msinikemee. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anataka uhai wako. Nyie hamjuagi. Nyie mnafikirigi marafiki ni marafiki tu. Hakuna marafiki ni marafiki, ndugu zangu. Kuna mwingine yuko karibu na wewe akumalize. Mimi naona kwenye mitandao huku, naona kwenye simu. Tena kwenye simu ninaona vitu ambavyo mpaka vinanitisha vibaya zaidi. Vibaya mno. Vimefika mahali wengine mpaka kwenye ndoa. Mtu anataka kukua kabisa apate pesa. Nimemwona mwanamke mmoja kamsingizia, kamtengenezea mume wake kaugonjwa kama maumivu ya tumbo. Unajua maumivu ya tumbo eh? Sasa unajua kanaweza kakapita kama maumivu fulani, lakini kumbe mama amepata biashara ya kuuza figo na ataipata wapi? Na ofa ni kubwa. Yesu ni mwana wa Daudi. Anatafuta na dokta anaweza kufanya upasuaji wa hiyo figo ili wachukue pesa. Tutatoa wapi figo? Anasema nitamleta mume wangu, tutamsingizia na uvimbe. Mwanamume anaenda kutolewa uvimbe, anajua uvimbe, kumbe anaenda kutolewa figo. Mama anaweka hela nini? Anakuja kugundua, mama, mke wangu, kumbe umeuza figo yangu. Silikuwa naona shida ni nyingi, sasa mimi nikaona nikufumue figo. Hii dunia hii. Hii dunia hii. Hii dunia hii. Jamani, anajiangalia. Kumbe sio kwamba nimeondolewa uvimbe, nimetolewa figo. Na mama umepewa milioni 200 na hujanikatia hata nile. Na figo umeenda nayo. Hii dunia hii. Nimeona watu wa ndoa wanauza watoto, mume hajui au mke hajui. Kumtoa mtoto sacrifice, baba au mama anafanya kwa siri ili tupate pesa. Katoto kanaenda kuchinjwa. Baba anakuja kushika simu ya mke, anasema, kumbe umemuuza mwanao. Mama anasema nimemuuza kwa sababu nataka hela. Yoyote atakayeingia kinyume na maisha yako, nasema Samueli wa kwanza, Bwana anaenda kushughulika na huyu adui yako. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Sema atanyamazishwa gizani. Piga kelele, sema Mungu atamwashia moto wa nini? Ni radi eh? Atampiga na moto wa nini wewe? Yaani unauzwa hujui. Nimeona mitandao mtu anamuuza mume wake. Kwa hiyo nikimleta leo saa 2 usiku Msimulie hapo karibu, mkamulie mbali. Alafu pesa yangu mniingizia kwenye akaunti sasa hivi kabla. Mwanamume anashtuka, kumbe naenda kuuzwa leo. Nauzwa leo ndio naenda kwa. Alikuwa hajui leo anaenda kuuzwa. Kuna watu wanakupangia, sio tu wa nyumbani, kuna marafiki, kuna majamaa wanakuwazia lolote, wanatamani uhai wako, wanatamani watoto wako, wanatamani biashara yako. Unafikiri uko na watu, kumbe watu wameshachukua mpango wa kuangamiza maisha yako. Na mimi natangaza Samueli wa kwanza sura ya 2, Bwana atashughulika na wale wanaopambana na wewe, hawatakuweza tena. Piga kelele, sema amen. Lolote liwalo na liwe, Mungu ashughulike na anayeshughulika na wewe. Mungu apigane na anayepigana na wewe. Mungu aangamize huyo anayetaka kukuangamiza wewe. Mungu amuue huyo anayetaka kukua wewe. Na kama walichukua uhai wako akapeleka kuzimuni, yeye atashuka kuzimuni, atakupandisha juu, atakuketisha pamoja naye juu sana. Sema amen. Juu sana, ili wasikufikie tena, ili wasikukaribie tena. Sema amen, amen. Nataka kila mmoja anyanyue mkono juu namna hii kuanzia leo. Sema kuanzia leo moto wake kwenye maadui zangu. Piga kelele, sema moto wake juu ya vichwa vyao, moto wake juu ya nyumba zao, wanaonitafuta maisha yangu, moto wake juu yao, moto wa radi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu wanatembea huko mjini, wanaendesha magari, wanajenga manyumba mazuri, kumbe kuna vichwa vimechukuliwa. Hii inauma. Inauma. Watu wa Mungu, inauma. Kuna nyumba zinazika watu kila siku, hawajui kwa nini wanazika. Kumbe watu wanachukua pesa. Na mimi nasema hivi, mtoto wako hataguswa, kazi yako haitaguswa na adui tena, katika jina la Yesu. Sema na sauti amen. Sema tena na sauti amen. Kuna watu wabaya duniani na uwezi waona kwa sura ukawajua wabaya, wabaya, wabaya mno. Sisi hatuna njia za mkato za kupata mali, ila tunayo Calvary, njia nyepesi iliyotutoa mizigo. Tunalo neno la Golgotha, tuna msalaba uliomwaga damu ya Yesu, tunayo kilio kilichosema Baba Mungu, mbona umeniacha? Yule Mungu akaingia ndani yako akakutoa kwenye mitego ya maadui. Nataka hiyo nguvu ya Mungu. Hao wanaochukua jina lako kwenye vyumba vya uchawi, hao. Hii ni wiki leo tarehe ngapi? 7. 7. Tarehe 7 leo mpaka 14. Kila aliyeshika jina lako kwenye ulimwengu wa roho, kila aliyeshika jina la watoto wako, kila aliyeshika ndoa ya watoto wako, kila aliyeshika biashara yako kwenye ulimwengu wa roho, ninamtangazia kuanzia saa hii, moto wa Bwana utashuka juu yake kwa jina la Yesu. Giza la kuzimu litamfunika. Piga kelele, sema amen. Haiwezekani kula kwako kwa tabu, watoto hawaeleweki, vichwa vyao vimekaa kama mapapai yasiyokuwa na kitu ndani. Unamsemesha mtoto hivi haelewi, unamfundisha hivi haelewi, unajaribu kumuongoza haelewi, kumbe mtoto amechukuliwa mateka. Kama tunakubaliana na Samueli wa kwanza, sema amen. Piga kelele, sema iwe hivyo hivyo. Sema iwe hivyo hivyo kama alivyosema Bwana. Haleluya. I'm tired. Nachoka na maisha haya. Unakaa tu kila siku una hela, una hela, una hela, una hela. Kwa nini una hela? Wewe umefufuliwa na Kristo, kwa nini una? Ifike mahali unatoka kwenye mshahara wa 50,000, laki, 200,000, nenda. Si Bwana atakapofunuliwa na sisi tunafunuliwa pamoja naye. Sema tunafunuliwa pamoja naye katika utukufu, katika nguvu, katika uweza, katika mamlaka. Piga kelele, sema amen. Uonekane mpaka wanaokujua Wakiona unapita tena, najua kwamba hautapita kwa miguu tena, utakuwa ukipita na gari lako. Walione gari waseme amepita, amepita, yeye amepita, hajatuona, hajatuona. Waogope wasikuone hata kwa macho. Kuna viumbe viruhusiwi hata kusikia harufu ya nguo yako, viondoke mbele yako, yani visisikie hata harufu ya perfume yako. Sema amen, amen. Wenye kusema amen, sema amen. Watu wengine hapa mmejaziwa mzigo wa mambo mpaka hamjui sasa. Hamjui hata mwende wapi. Weka mkono kifuani, sema niko ndani ya Kristo. Nimefichwa na uhai wangu na kazi zangu na mambo yote ya nyumba yangu na ya watoto wangu na ya elimu zao na ya ndoa na ya pesa na ya nyumba. Kila kitu kimefichwa, hakuna atakayekigusa. Haleluya. Haleluya. Natamani hii wiki isiishe, wiki hii tarehe 14 isifike, kutokee barabara zilizonyooka mbele yako zinazokwenda kufanya mambo makubwa. Patokee njia ambazo zilikuwa hazionekani, mapito yalikuwa ni magumu, sasa yasiwepo tena. Sema kwa sauti amen, amen. Pasiwepo tena na misukosuko, pasiwepo na makwazo, pasiwepo na majaribu, pasiwepo na vita, pasiwepo na kitu chochote cha kukuangusha, pasiwepo na kilio, pasiwepo na maombolezo, pasiwepo na atakayelala kitandani eti kwa ajili ya ugonjwa. Sema amen. Na kama kuna mtu analeta ugonjwa kwenye mwili wako, huo ugonjwa nimeuhamisha sahihi, namrudishia huyo aliyekuletea huo ugonjwa, yule yule aliyepandikiza hayo maumivu, hayo magonjwa. Unakosa usingizi, unakosa raha, unakosa mapato, namrudishia hiyo hali kupitia Samueli wa kwanza mstari ule wa 6. Kwa nini asishughulikiwe? Kwani maandiko hatuyajui? Kwani hatuna neno la Mungu? Kwani hatuna neno la Kristo ndani yetu? Tena neno la upanga uwao. Haleluya. Kwani hamtaki raha nyie wa Kristo? Nani asitaka raha hapa? Nani asipenda raha? Tusidanganyane hapa. Oh, mtumishi, unajua maisha haya ni mafupi, uhitaji kula raha. Mimi hata kama ni ya leo tu na Yesu anarudi leo, nipe sahihi. Acha kuniambia misote mimi eti naendesha gari haina matairi. Mimi naendesha gari, kila trafiki anaiona anajua hii gari sikosi makosa. Mwambie mwenzako sitaki hayo maisha mimi. Mungu akupe gari, lakini kila askari akiona asikuulize chochote, aseme tunaomba tu. Yaani akisimamisha ajue tu unampa nini. Asiulize kosa, maana akiangalia gari na wewe ulivyo ndivyo ulivyo. Unapendeza ndani ya kitu chako, unakaa ndani ya nyumba unapendeza. Sasa wewe una nyumba nzuri lakini homa kila siku. Umejenga lakini kila siku. Nakwambia hivi, hutaumwa na tumbo wala mgongo wala kiuno wala mikono yako haitashindwa kufanya kazi wala miguu yako haitakosa njia ya kutembea yenye mapato. Itatoka asubuhi, kuna njia nyingine itafunguliwa, na njia nyingine itafunguliwa mchana, na nyingine itafunguliwa jioni, mpaka ingie giza. Njia za Bwana ni nyingi nyingi nyingi. Hakuna kitu inanikasirisha. Unamkuta Mkristo amekaa pembeni ya barabara, hajui hata anafanya nini. Anaona magari ya watu. Mwambie mwenzako acha huo ushamba sasa. Sema kwa jina la Yesu nakataa roho ya kupumbaa, ya wenda wazimu, ya kuzubaishwa, ya kutokuwa na wazo lenye kulipa. Yaani unakaa tu hivi. Unahesabu fulani amenunua gari, fulani amenunua gari. Yaani unajua magari ya watu, ya kwako hatujaona hata moja. Mwambie mwenzako kanunue ya kwako. Wacha kuhesabu ya watu. Haleluya. Na nawapa onyo wa Kristo kuanzia mwaka kesho, kila mmoja awe anakuja na gari yake hapa. Mje hapa, mziweke huko, mzungushe kule nyuma. Wadada wazuri mmekaa hapa hamna magari.
Ni anasa. Anasa hata mbinguni iko magari. Elia alichukuliwa na nini? La farasi, la nini? La moto. Mpaka Elisha akasema, baba yangu, kwa sababu alitamani naye apate hiyo gari aende. Sasa kama mbinguni iko magari, huku duniani kwa nini tusiwe nayo? Yaani umevaa vizuri, umejipuliza perfume yako, umechana na nywele vizuri, mahali pa kwenda kuabudu mpaka upige vumbi. Ukifika kanisani unaenda kutafuta mahali pa kujificha kwanza usafishe kamguu. Na bahati nzuri hili kanisa letu ni jeupe, ukija na vumbi tu litaonekana. Asante, hakuna vumbi kwenye hii kwaya wameimba hapa. Mmeenda kupangusa viatu eh? Natangaza kuanzia leo, Roho wa Bwana kufunike juu yako, aende mbele yako, atembee kulia na kushoto kwako, azuie maadui wasikuone tena, wanaokutafuta wasikupate, akufiche ndani ya Kristo, ukatoke nyara, ukamiliki, ukashike, ukatawale kwa jina la Yesu. Sema amen. Na watu wasikuzoee. Nafuta kazi za kukuzoesha. Watu wasikuzoee kwenye biashara moja, watu wasikuzoee kwenye mapato ya aina fulani. Mungu akafanya na mlango mwingine, aende na akafanya na mahali pengine, akakufungulie mbali tena, akupeleke na pengine tena. Mpaka wachawi wanaojua njia moja wanafikiri ndio unatokea hiyo kila siku, kumbe umeshatokea na nyingine kule kule kule, mpaka wanajiuliza anapataje hiyo njia? Haleluya. Tumesoma hiyo Samueli. Haleluya. Sema amen, amen.
Amen.
Sema Mungu mpa nguvu mwenye mhitaji.
Mungu mpa mahitaji.
Sema umuinua mnyonge.
Umuinua mnyonge kutoka mavumbini, umpandisha muhitaji kutoka jaani.
Ongeza sauti, kutoka mavumbini. Umpandisha muhitaji kutoka jaani. Neno jaani ni nini? Jalalani. Jalalani. Mwambie mwenzako unajua jalala? Wangapi wanajua jalala? Unakulaga chakula kinatoka jalalani? Hapana. Nani amesema hapana? Nani anakulaga chakula cha jalalani hapa? Hamna. Kuna kipindi unapita mapito mpaka hela mkate haupati. Kwa hiyo ugali unauacha, msimalize kwa ajili ya kesho asubuhi. Mwambie mwenzako ikilala sio ya kwako. Tafuta kuku na mbwa ndio wanakulaga vya majalalani. Sema amen, amen. Mimi naona kabati iliyojaa chakula, imejaa mikate ya kutosha, imejaa vyakula vya kutosha. Mwaka huu na mwaka kesho naona baraka za kifedha zinaenda kukaa kwenye mikono yako. Hautafikiria chakula kilichokaa tena kimepata na baridi na ile mafuta ikaganda pale na nzi wakakaa. Hiyo jalalani hata sikubali. Mama, chakula changu ni fresh. Unaamka asubuhi, watoto wanakunywa maziwa freshi, wanapata mkate wao freshi. Tena wengine mnakasirika, mkate wa dukani sitaki, au mkate wa nini, unaweka na wewe bekari yako nyumbani. Kwani kuna shida gani? Nimemfurahia mama. Ameweka bekari, hajapeleka, ameweka bekari. Haleluya. Sema amen, amen. Kuna mahali pa kimungu anatakiwa watu wakuone. Sisi tumefichwa katika Kristo. Sijui sana. Si ni kweli lakini? Haleluya. Fichika basi tukuone umefichika. Alafu hawezi kukufikia hao maadui. Kisha yule Yesu uliyekuwa naye akufunue pamoja naye katika utukufu. Sema amen, amen. Ufunuliwe katika utajiri. Ufunuliwe katika vingi. Ufunuliwe katika heshima. Ufunuliwe katika starehe. Yani iko hivi, natabiri kuna harusi zitafungwa hapa, lakini hazitakuwa harusi za kijingajinga, zitakuwa harusi za baraka, zitakuwa za heshima. Yani harusi zenyewe sio zile harusi. We, sio zile harusi tunapeana hapa. Jamani, kama unajua umepewa kadi ya harusi, Mchango ufikisha haraka. Tutafikisha kadi kwenye mikono ya watu hapa. Sema amen, amen. Tutawaletea na wao huko nje, tutawaandikia huko ndani ya kadi. Njoo na usije na zawadi. Tunavyo vingi. Watu waje wale. Watu waje. Watu wa dunia hii walivyo waovyo, nimeona kwenye mtandao imeniuzi, kumbe ni kawaida. Maharusi jamani, vigele vigele vinaitwa vigelegele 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 vije na mama mkwe na baba mkwe waje, na wale wanaokuja na mashangazi wamebeba maboksi. Nenda kafungue, ni kijiko. Tunajua li zawadi limeletwa, bwana harusi anajua haki ya mama nimepata familia. Anafungua mzigo wa mama mkwe, kijiko, glasi. Si heri usingeleta. Haleluya. Ila nafurahishwaga na harusi za Wameru. Jana wangu hujaoa eh? Wameru. Kuna Wameru hapa. Wameru wanashikana mashati. Yule kijana hana kazi. Tutengeneze kitanda, tutengeneze kabati, tutengeneze makochi, tutengeneze, leta godoro, leta. Angalau hata kijana anapata afadhali, naanza ndoa sina kitanda. Njoo kwa Waswahili wenzangu. Haki ya Mungu. Niliwahi kuonaga kwenye harusi moja kalamu. Sasa kwani sisi tunaenda kukaa kwenye kalamu na hiyo kalamu yako kwenye ndoa yetu? Kalamu ndio imewekwa kwenye boksi, imefungwa. Boksi lenyewe la thamani kuliko hiyo kalamu. Hii ni madharau. Natangaza watoto wa nyumba ya Abrahamu, mnaenda kwenye utukufu zaidi katika jina la Yesu. Piga kelele, sema sawa. Ni aibu. Ni aibu. Sitamani uingie kwenye aibu. Nataka alivyotuficha kwenye uhai ndani yake. Amen. Atakapotokea pamoja nasi tena kwenye hii nafasi ulionayo. Haleluya. Kwenye hizi siku tulizo nazo tuone. Sema amen, amen. Tuone nini? Utukufu. Utukufu. Mpaka tunasema Bwana, ile harusi kwanza hatujaona makande. Maana harusi nyingine nasema tuongeze mahindi, maana nyewe wa mama ndio mna shida kweli. Watoto wetu wakiolewa na watu wenye shida mnasikiaga uchungu sana. Nyewe wa mama nawaelewa, wa mama wanapata shida. Watoto wao wakiolewa na mwanamume hana hela. Na nyewe vijana, kwa nini mkose hela? Kwa nini mkose hela? Kila kijana aliyoko hapa namtangazia mikono yake ikamiliki milango ya fedha. Ikamiliki milango. Kuna kijana mmoja amenipitia leo, nikasema amenipiga kwa kiwango cha juu. Sijui kama mmemsikia huyo kijana. Mmemsikia eh? Waheshimiwa. Nikasema huyu jamaa amechukua vipawa vyote hapa. Na mimi nitajitahidi waheshimiwa, nikisimama hapa. I say sitoki tena chini ya hicho kiwango. Kuna viwango lazima uondoke. Mimi ni mheshimiwa wa siku ya leo, namshukuru Mungu kwa shilingi 5,000. Nataka niondoke hapo. Kweli leo nimeona aibu. Kumbe mimi bado sijafikia kuwa mheshimiwa. Namshukuru Mungu kwa mheshimiwa wa shilingi 10,000. Kila siku tunakuangalia na mimi mnaniangalia na suti yangu nzuri. Mheshimiwa 10,000, mheshimiwa 10,000. Kumbe Mungu hataki niheshimiwe kwa 10,000. Anataka niende. Na nimeapa sitakuja na 10,000 kwenye hii meza tena hapa kwa waheshimiwa. Sitakuja na 10,000. Sitakuja na 10,000. Mmenifundisha mzee, 5 zako. Tutakuona unapopita watu hapa kuliko kawaida. Tutakuona. Watu hapa wanataka magari, wanataka waheshimiwa 5,000. Na nyingine wameweka huku wanaenda kuchoma nyama choma jioni.
Lakini heshima. Sasa na mimi nimeamua. Si niko hapa nimeongea na nyie. Mtanisikia. Na mkiona nimeenda daraja ya juu, msinionee wivu mheshimiwa. Kumbe miaka yote nakaa kwenye level moja. Kumbe ni makosa eh? Sina sikufikiriaga. Sikufikiri. Sasa nimepata akili. Nimekaa hapa nikamwambia mchungaji Malia, leo nimepigika leo. Kumbe sikujua mimi sio mheshimiwa, kuna waheshimiwa hapa. Kuna waheshimiwa hapa wanatakiwa waonekane mbele za Mungu. Wametukuzwa kila eneo. Haleluya! Umenipa changamoto nzuri sana. Safi kabisa. Eh? Ana ushuhuda mkubwa eh? Ah, ni yule aliye wewe una ushuhuda mzito. Ngoja niwaambie, kuna vitu vinatakiwa tuvifikie. I'm telling the truth, kuna vitu tufikie. Kuna eneo unatakiwa ufikie. Wewe sio mtu wa kawaida, ufichwe ndani ya Yesu alafu usifikiwe. Eti umefichwa na utajiri wako, wachawi hawezi iba alafu ufikie utajiri. Hebu fikia utajiri wako. Sema amen, amen. Wadada, mfikie utajiri, msibaki kuwa wa kungojea mwanamume wa kukoa. Yaani unakaa tu unapiga maombi kwa jina la Yesu, naomba Mungu nipe mwanamume, wakati wewe mwenyewe kazi ukipewa utaki. Ukifanya mvivu, ujitumi, alafu nataka mwanamume mwingine akajitume aje akoe mzembe mzembe hivi. Mjitume. Haleluya. Sema amen, amen. Mukimbizane na kusoma. Msome. So uanze kuwa na ndoto ya kuolewa na mzungu. Nani atakuoa mzungu? Kuna mzungu siku hizi Afrika? Msome watoto wa kike. Sema amen, amen. Mfanye nini? Musome. Na kama bado umeshindwa kusoma, basi muombe neema Mungu akupe vipawa vya kazi. Maana sio wote pia waliosoma wakafanikiwa, lakini basi upate kazi, na ukipata iheshimu. Na hata kama ina mtaji mdogo, itunze kwanza, alafu ujue kitu utakachofanyia baadaye. Haleluya. Sema amen, amen. Wengine mnatuona hapa, si kwamba tuna wazazi wametusaidia. Hamna. Mimi sijasaidiwa na baba wala mama. Hamna aliyenisaidia baba wala mama, lakini nilipambana vikwangu na yule mama yule pale. Ningekuwa na baba na mama wa kunisaidia, ningekuwa mbali sana. Akili yangu ilikuwa sitaki hata kuwa maskini. Nilichukia umaskini tangu utoto mimi. Nilichukia umaskini sana. Nilichukia mno kuomba mtu au kumkopa mtu. Nilichukia mno. Sikufurahia mimi kuishi maisha magumu tangu ujana wangu. Haleluya. Tangu utoto wangu, umri zaidi ya huyu wa kwangu hapa. Nilichukia umaskini mno. Usikubali kuwa maskini duniani, maana hujaumbwa kuwa maskini. Sema amen, amen. Watu wa Mungu sema amen. Hebu piga kelele, sema hakuna maskini katikati yetu. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani nikija kwenye harusi yako nifurahi. Tena niandikie kadi, usilete na wewe zawadi kako. Maana unayo. Mimi naona mnayo. Hivi mnafikiria hauna? Katika Kristo, ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Sijui kama mimi naelewa maandiko vibaya. Yaani ndani ya Mungu, katika Kristo, ndani ya Mungu. Umo ndani nimefichwa. I say, hakuna mtu akunizuia njia yangu. Amna. Nakwambia amna. Piga kelele, sema nitafanya kazi sana. Sema kazi zangu sio za kusota. Tukubaliane hakuna kusota. Tukubaliane hakuna vita. Sema hakuna mapambano. Sema ni kufanya kazi na kumiliki na kutawala. Tunaenda sawa? Watu wangapi wanakubalia tuende sawa sawa? Kufanya kazi sawa eh? Kwa nguvu zako. Tunaelewana eh? Mimi kulikuwa na kipindi fulani nilipomgeukia Yesu kumpa maisha. Nilikuwa na mgodi wa mawe Tanzanite Mererani.
Mirerani, nilikuwa na mgodi mimi. Na huo mgodi una wakora. Mnajua wakora? Wauaji. Aongei na wewe, amekukata mkono umeenda. Na mimi nimeokoka. Niko ndani ya huo mgodi. Alafu Mungu ananiambia hivi, leo nakupa mawe mbele ya hawa na hawataona jiwe hata moja. Umesikia hiyo lugha eh? Namwambia yule mama, kuna mawe naenda kupata leo na hawatayaona. Sasa najiuliza hawatayaona vipi? Maana wote tuko hapa. Yule anayepiga pale kwenye nyundo, pembeni yake yuko mtu ana bunduki hapa na mwingine yuko hapa. Na mimi ndio niko hapa mbele. Jiwe linatoka la kwanza. Wanamulika jiwe. Nyeupe kama maji. Nyeupe. Mnanisikia maana nyeupe? Anasema hii jiwe ni kubwa, ingekuwa ndo Tanzanite hii. Ay, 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 ay. Anashika huyu wa pili mwenye bunduki. Nyeupe. Mimi nashika naweka tochi. Nyeusi, blue. Naambia mbona hii ni jiwe? Wanasema wewe ulokolo umekuharibu wewe. Wakipiga hivi nyeupe, mimi nikiweka nyeusi. Nyingine, nyingine. Hawaoni. Natoka asubuhi na roho njema, na roho nzuri. Na waita, jamani, nyie mmesema ile ilikuwa sio mawe, hebu angalia. Wanaweka hivi nyeupe, mimi kiweka hivi. Nikasema Mungu wewe. Mungu ananiambia si nilikwambia mimi ndio nakupa. Si wapi hao waovu. Na mimi nataka nikwambie hivi, waovu hawataona mafanikio mbele yako, wakikuzunguka hawatafanikiwa. Wewe kila ukishika kitu kiko sawa sawa, kila ukishika biashara iko sawa sawa. Nakwambia hivi, hawakuamini. Nikatoka kwenda kuuza jiwe la kwanza. Jiwe la kwanza ilikuwa zamani hizo shilingi 700,000. Na hiyo 700,000 napewa kwa dola. Nikasema sanduku ikafunguliwa ya dola. Hela nyingi. Nyamjai kujua hiyo hela. Jiwe moja tu hiyo 700,000. Iko kama mkate. Nauza, niko na mtu ambaye nachimba naye. Anasema unamuuziaje mtu kitu sio jiwe? Naambia wewe kwako sio jiwe. Huyu anayenunua ameona. Na mimi nakwambia kila kitakachokishika maadui zako hawatakiona kinavyokaa. Hawatajua barabara ya maisha yako, hawatajua mafanikio yako, hawatajua kazi zako. Wakigusa chochote kimebadilika rangi, hawatakiona kinachokaa kama Mungu alivyokikusudia. Haleluya. Bahati nzuri tena, I say, nilipiga paka na picha. Wale watu wa zamani walikuwa wanapigaga picha na kamera. Mtu mmoja tu anakujaga kijiji nzima mnamjua. Tukamwambia piga picha, nimeshika. Na hawa watu wananicheka, niko nao. Hawaoni rangi. Nikafanya na kesho na tena na tena. Alafu Mungu akaniambia sasa ondoka huku twende ukanitumikie. Naamini kuna mtu yuko hapa ambaye kazi yake ikishika hivi maadui hawataiona, hawatashika hiyo kazi yako, hawataharibu kazi yako, hawatajaribu hata kugundua unaanzaje na unamalizaje. Hawatajua. Ninaongeaga hivi hivi kwa lugha hii rahisi, lakini matokeo yake ni makubwa. Na mimi nasema hivi, 7 days from today. Today is tarehe 7, tarehe 14, nataka maendeleo yaanze kutokea kwako ya haraka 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 haraka. Piga kelele, sema amen. Simama. Nakumbuka hizo pesa nilizopata kwenye huo mawe, nilijenga nyumba ya kwangu ya kwanza. Jenga nyumba nzuri kabisa. Nzuri sana. Kwenye ujana nilijenga bonge la nyumba. Janje leo hayupo, mzee Bogale hayupo, alishawahi kulala kwenye hiyo nyumba. Haleluya. Sema amina amina.
Na mimi nataka nitengeneze malango ya Mungu mbele yako yaonekane yamefunguka. Kwenye ibada hii asubuhi ya leo, milango yako ionekane imefunguka, hakuna wa kuifunga. Njia zako zimenyoka, hakuna wa kupindisha njia zako. Hakutakuwa na milima mbele yako, wala mabonde hayatakuwepo mbele yako, wala uvuli wa mauti hautakuwepo. Weka mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu, sasa yatosha kuingia katika mateso, sitayaona tena, maana ni kipindi changu. Nimejua siri hii. Sema, nimejua siri hii. Umenificha, umenificha katika wewe. Maadui hawataniona, hawatazijua njia zangu, hawatanifikia, hawatanikaribia, hata kwa mawazo yao, hata kwa maneno yao, hata kwenye matendo yao, hawataweza tangu sasa. Asante Yesu. Ukiwa umenyanyua mkono juu hivi, wewe zungumza unachotaka, mimi nitaongea damu ya Yesu tu kuja juu yako. Nitaongelea damu ya Yesu. Kuna mlango wa ushindi mkubwa katika hiyo damu. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na amuru kila kilichoko katika maisha ya mtu huyu, iwe ni kwa njia ya kifamilia kinakuja kinyume na yeye, au uchawi au laana iliyoingia kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa, kwa jina la Yesu Kristo kiondoke sahihi kwenye maisha ya mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo kiachie kila vita vilivyokuja juu yake, viachie maisha mtu huyu. Kila majaribu, achia maisha mtu huyu. Kila umaskini, achia umaskini uondoka kwa jina la Yesu Kristo. Vita vya kiroho, vita vya kiroho, vita vya kichawi, kwa jina la Yesu achia maisha mtu huyu. Vita katika afya, kwa jina la Yesu achia. Yes. Roho ya uchawi iachie maisha mtu huyu kuanzia saa hii, na tangaza maisha yake katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na yaficha katika jina la Yesu, na yaficha ndani ya Kristo, na yaficha ndani ya Mungu, na yaficha mahali pa ulimwengu wa roho juu sana, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mwachie huyo mama, mwachie, achia, achia, toka ndani ya mwili wake. Mlete hapa mbele huyo mama, msogeze hapa mbele, mnyanyue, mshike ni vizuri, mwachie, achia afya yake. Miungu ya aina yote, miungu yoyote kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Endelea kukaa kwenye maombi, wewe unayekaa kwenye maombi, maana umepitia vita vingi kila wakati. Kwa jina la Yesu mwachie, kwa jina la Yesu mwachie, achia wazazi wake. We mteso huyu dada, toweka, toweka, toka, toka, toka ndani yake. Mweke chini, mweke chini. Usimtese tena kuanzia leo na usimrudie. Sahihi, sahihi, aga, aga, nenda kwa mamlaka iliyomo ndani ya jina la Yesu. Huyu sio mali yako tena. Go, go, kwa jina la Yesu. Amen. Mwachie. Mfungue, mfungue tu, mnyanyue, mrudishe kwenye kiti. Weka mkono kifuani, kila mmoja, kila anayepitia vita vya mwili. Umepata vita sana mwilini mwako, peleke tu kwenye kiti akakae. Mrudishe tu pale nyuma, mrudishe pale nyuma. Vita vya mwili wako vimekuwa kama ni vimekuwa na mazoea isiyo ya kawaida. Sema kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila vita walivyoviweka katika ulimwengu wa roho kinyume na mimi, Kwenye afya yangu, kwenye mwili wangu, kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye damu, kwenye kila kiungo, kwenye moyo, kwenye figo, kwenye ini, kuanzia kichwa mpaka miguu. Kuanzia leo vita hivi na virudisha vilipotokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza ukaomba kwa sauti unayoweza kuomba, lakini mimi nitaenda kuachilia nguvu ya Mungu. Hivyo vita vya mwili wako hautapata tena majeraha ya mahali popote, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya wanawake, magonjwa yoyote ya kichwa, magonjwa yoyote ya kichawi, magonjwa yoyote ya mifupa, magonjwa ya moyo, figo na ini, magonjwa yoyote ya mishipa na damu na nyama, kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayesimama kinyume na mtu huyu na mkwenda kumkamata saa hii katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, achia mwili wa mtu huyu, toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Achia afya yake, achia mwili wake, achia mikono yake kwa jina la Yesu. Amen. Nafikiria ningeweka ukishikilia mikono yako miwili pamoja. Nataka mikono hiyo ikazalishe, ifanye kazi ya faida, matunda yake yaonekane, faida yake ionekane, matunda yanayokaa, faida inayokaa, maendeleo yanayoonekana, uchumi endelevu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo, kwa mikono yangu hii sintapoteza, sintanyang'anywa nguvu za utajiri kwa jina la Yesu. Kila adui anayekuja kuingilia kazi yangu, uchumi wangu, leo hii, kuanzia leo, Samueli wa kwanza ametangaziwa kifo kwa jina la Yesu. Kila adui wa kiroho kwa jina la Yesu hata nikaribia tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iongeleshe hiyo kazi unayofanya, iongeleshe hiyo kazi unayofanya, iambie hiyo kazi unaifanya, kazi unaifanya, kazi unaifanya. Mikono yako inapoteza, mikono yako imenyang'anywa haki, uchumi wako umepotea. Kama unatamani Mungu afanye jambo lolote kwa ajili ya mikono yako, njoo mbele. Kama unahitaji Mungu afanye jambo lolote kwa ajili ya mikono yako, njoo mbele. Kuna watu ambao pesa wakishika hawaoni maendeleo, hawaoni chochote, hawaoni faida, hawaoni mlango mwingine unaofunguka, hawaoni kutoka pale walipo, hawaoni kitu kingine kinachokuja kipya. Shikilia mikono yako pamoja, shikilia mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Shikilia mikono yako, usishikilie mikono, usiachilie, ishike pamoja, iunganishe mikono pamoja. Kama unaunganisha vidole pamoja, shikamanisha vidole vyako pamoja kwa damu ya Yesu. Palipo na adui katika uchumi wako leo hii, palipo na adui kwenye mikono yako popote pale, aliyekuja kwa jina lililokuwa limetokana na wazazi, aliyekuja kwa jina la ukoo, aliyekuja kwa jina la ndugu, aliyekuja kwa jina la mtu rafiki, aliyekuja kwa jina lolote katika ulimwengu wa roho, akasababisha kuchelewesha, akasababisha kupoteza, akasababisha kuharibika, akasababisha uchumi wako hauonekani tena, hata ule uliokuwa nao haupo tena. Kuanzia saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, milango ya mauti katika eneo la uchumi, milango ya mauti katika eneo la kimapato, ile roho ya mauti inayoharibu mapato ya mtu huyu, ya mwanamke huyu, ya mwanamume huyu, achilia hiyo mikono, achilia hiyo mikono, achilia hiyo afya inayokaa kwenye mikono yenye kufanya kazi kwa jina la Yesu. Kilio cha uchumi, kilio cha uchumi, kilio cha mapato, kilio cha mapato hakitarudia tena kwenye mlango wa mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Zungumza na Mungu kwenye hiyo mikono. Kuna damu inayomwagika kwenye mkono wa Yesu. Ulilipa gharama ya hiyo mikono. Lazima ushike fedha, lazima ushike fedha, lazima ushike fedha. Hautapoteza, hautapoteza. Roho ya kupoteza, unapoteza kila wakati, hujui unachopoteza kinapotea wapi. Kwa jina la Yesu Kristo, kinachoibiwa kuanzia leo hakitaibiwa tena, na yoyote aliyeiba na yoyote aliyechukua, kwa jina la Yesu Kristo, katika ulimwengu wa roho, yoyote aliyeingilia kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, achilia.
Achilia hiyo mikono. Mwachilie huyu mama. Achilia. Natangaza kwa jina la Yesu. Kila mikono, kila mikono, kila mikono, kila mikono kwa jina la Yesu ikafanikiwe. Kila mkono, kila mikono ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Ifanikiwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ifanikiwe. Ifanikiwe kwa jina la Yesu, ifanikiwe. Ifanikiwe kwa jina la Yesu. Shikilia mikono hivyo hivyo, kuna neema ya Mungu iko kwenye mikono.